Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Mama, kwanza pole na msiba, lakini pia unamzungumziaje marehemu kwa upande wako na kwa kipindi ambacho umeweza pia kufanya kazi kwa pamoja?
Asante, nashukuru kwa kweli kuondokewa na Profesa Majimarefu kwetu sisi kama wabunge ni pigo. Ni mbunge aliyekuwa mchangamfu, aliyekuwa anaingia katika makundi yote. Bahati nzuri mimi ni mwanamichezo na tulikuwa tunakutana sana kwenye michezo. Kwa hiyo sifa ulizosema ni za kweli, lakini pia ni mtu aliyekuwa karibu sana unapokuwa na matatizo, yani alikuwa ni mwepesi sana kukaribia, kukusaidia. Nakumbuka wakati amelazwa pale Cairo na mamangu mzazi ambaye ni marehemu sasa, alikuwa amelazwa pamoja. Alikuwa anasahau kwamba yeye anaumwa, basi anataka pia kujua mzee anaendeleaje. Sasa unakuta hapo yeye mwenyewe ana tatizo, lakini wakati huo anajali shida ya mtu mwingine. Kwa ni mbunge aliyekuwa na utu, naweza kusema ni mbunge aliyekuwa na utu sana. Kwa kipindi chote ambacho amekuwa akiumwa, lakini bado alikuwa anafanya kazi. Unasikia anakwambia mguu wangu unanisumbua na nini, lakini bado anafanya kazi. Kwa watu wanapoona hata mauti imekuja kumkuta, yani ule ugonjwa umemkuta akiwa yuko kazini. Ameondoka kazini anakwenda hospitali. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa zaidi anaangalia utumishi wake kwa wananchi zaidi na uwakilishi wake kuliko yeye mwenyewe. Kwa sababu angekuwa ni mtu mwingine kwa hali aliyokuwa nayo ile, asingeweza kuja bungeni, angesema ngoja nipumzike niangalie afya yangu. Lakini pamoja na maumivu aliweza kuingia bungeni na ametoka akaenda kutibiwa kutokea bungeni. Kwa hiyo nasema ni mambo ya kujifunza kwamba kuna zile commitment mtu unazokuwa nazo kwamba mimi nina wajibu wa kuwatumikia wananchi wangu. Unaweka pembeni kwanza shida zako, unaangalia za wale wanaokutuma, na ndivyo alivyokuwa. Kwa mimi naweza kusema kwa Wanakorogwe wamepoteza sana mwakilishi, na tunaombea Mungu aweze kupata mwakilishi mwingine kama huyu, kwa sababu akipata ambaye hana mapenzi kama ya kwake watakuwa na pengo kubwa na wataendelea kuwa wakiwa. Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu awape faraja kwa kuwapa mbunge mwingine ambaye atavaa kweli kiatu cha Profesa Majimarefu. Na kwa familia mimi nawaombea umoja tu, kwa sababu mara nyingi familia anapoondoka kiongozi wa familia kunakuwa na shida shida, lakini Mwenyezi Mungu atabariki, watasimama kama familia na watalea watoto, wataishi vizuri. Kwa hilo ndio ninaloweza kuliomba zaidi.
Na linapotokea swala kama hili la msiba, mkiwa kama viongozi, mkiwa kama wanasiasa, jambo gani hasa linawakumbusha nyinyi kama viongozi?
Kinachoweza kutukumbusha ni kwamba kifo kiko kwa kila mmoja, bila kujali wewe ni kiongozi una nafasi gani, lakini mauti iko kwa kila mmoja. Kwa mwenzio anapotangulia, uangalie nafsi yako, unajiandaa vipi? Kwa sababu unakuta kama hivi tunasimulia mazuri yake. Je, mimi nikifa kuna mazuri yote atakayosimulia? Kuna yale nitakayoyaacha duniani, na ninajiandaje basi kuwa na kifo chema? Kwa hiyo kifo mara nyingi kinatukumbusha namna ya sisi wenyewe kujiandaa, na wala kifo hakiangalii una nafasi gani. Kifo ni kwa yeyote. Kwa hiyo ni funzo pia kwetu kwamba kila mmoja ataonja mauti.
Ukiwa kama mbunge pia tunafahamu kwamba mpo bungeni, lakini pia kuna vyama tofauti tofauti bungeni. Nataka uwaambie chochote kuhusiana na kitu kama hicho kinapotokea cha msiba, wanasiasa wenzako.
Kwenye maeneo ya msiba sio maeneo ya kufanya siasa. Maeneo ya msiba ni maeneo ya kufarijiana. Na pale tunapokwenda kwenye misiba tunakwenda katika moyo mmoja kusema kwamba tunawapa faraja wale wafiwa, lakini tunapeana faraja sisi kama wabunge ambao tumeondokewa. Kwa hiyo sio mahali ambapo mtu unaweza ukapata uwanja wa kuanza kutangaza siasa, kuanza kusema chochote kinachohusiana na mambo ya siasa. Kwa hiyo lazima tutenganishe viwanja vya siasa na viwanja ambavyo vinakuwa na matukio mengine tofauti. Kwa hiyo katika hili mimi namshukuru Mungu kwamba wote tunakuja kwa pamoja na tunazungumza yale yaliyo ya msingi yanayoendana na tukio lililoko kwa wakati huu. Asante.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa, za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, na wanaonisaidia sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na Tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.